Na Afrika Mashariki, mtazamaji, na ng'wananga na taarifa ambayo inafungamana na masuala ya mishahara hasa kwa viongozi wakuu serikalini nchini Kenya, ambapo tume ya kuratibu mishahara nchini humo imeweza kutoa mapendekezo mapya, na mapendekezo haya yataweza kutekelezwa katika mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Kwa mengi zaidi, Mashirima Kapombe na uchambuzi wa kina.
Shoka la SRC limewaangukia wafanyikazi wa umma ambao walikuwa wanafurahia mishahara minono iliyojumuisha marupurupu.
The review of state officers' remuneration is aimed at promoting the constitutional spirit of competitive, transparent, and sustainable remuneration that will lead to good governance, address corruption and misuse of benefits and allowances.
Wawakilishi wodi wakiponea kwa kiasi, kwani mshahara wao umepunguzwa kwa shilingi 20,625. Wabunge ambao sasa hawatapata marupurupu ya kuhudhuria vikao, ya majukumu na ya usafiri watakuwa na upungufu wa shilingi 88,750. Magavana na manaibu wao pia hawakukwepa shoka la marupurupu, kwani sasa yamepigwa marufuku. Mshahara wa magavana utapungua kwa shilingi 132,000. Kiongozi wa wengi bungeni na wa walio wachache watakaorithi nyadhifa hizo baada ya uchaguzi mkuu watakuwa na upungufu wa shilingi 254,812, huku spika wa mabunge yote wakiwa na upungufu wa shilingi 165,000.
The Commission has not only engaged with various state organs, but also consulted widely with religious organizations, special interest groups, and members of the public on this matter, and in order to factor the aspirations and the hopes of Kenyans.
Atakayekuwa rais baada ya Agosti tarehe 8 aidha atapata mshahara wa chini ikilinganishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa shilingi 206,250, huku wanaong'ang'ania kuwa naibu wa rais wakiwa na upungufu wa shilingi 175,312. Kulingana na tume hiyo ya mishahara, kupunguzwa kwa mishahara hiyo kutamfaidi mwananchi, kwani serikali itaweza kuwa na akiba ya shilingi bilioni 8.8 mara tu mpangilio huo utakapochukua mkondo. Mashirima Kapombe, KTN News.
Kutoka nchini Kenya, mtazamaji, na kupeleka katika taifa jirani la Uganda, na hususan masuala ya umri wa rais kuweza kustaafu, ambapo kiongozi wa upinzani nchini humo Kizza Besigye aliweza kutoa sauti yake na kuweza kutofautiana na yale maoni kuwa umri wa rais uweze kubadilishwa. Kwa mengi zaidi, Mary Kilobi na maelezo.
Kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye, ameomba raia wa Uganda kupinga vikali pendekezo la kura ya maoni kuhusiana na kuondolewa kwa kipengee cha umri wa wawaniaji wa urais.
We must take actions that disempower the regime, that disempower the dictatorship, actions that can be taken individually or in concert.
Hii inafuatia taarifa kwamba serikali inanuia kuwasilisha mswada bungeni unaohusu katiba, hoja ambayo inapendekeza kuondolewa kwa vikwazo vya umri wa wawaniaji wa urais.
Since independence, no leader has ever handed over power peacefully to another leader. Every leader has had to be bombed out of office. And whoever comes into office has had to bomb their way into office. And this has created a lot of trauma for the country. Many people have died, many have been maimed, a lot of property destroyed in changes of leadership.
Akizungumza na wanahabari jijini Kampala, Dr. Kizza Besigye alisema kwamba Rais Yoweri Museveni ananuia kutumia mbinu hizo kujilazimisha kwa Wanauganda sawia na jinsi viongozi waliomtangulia walivyofanya.
Idi Amin, when he was declared life president, it is not him who declared himself life president. He organized the people of Uganda to declare him a life president. And he said, and they crowned him and said, this is what we want, and the people of Uganda have said.
Besigye anasema wale wanaochukua uongozi wa kimabavu huwahadaa wengi kwa kuonyesha kwamba watu wanashirikishwa kikamilifu na kwamba wanaunga mkono azma yake.
The
Besigye ambaye amewania urais kwa mara kadhaa nchini Uganda anaonya kwamba hatua ya kuitisha kura ya maoni au kutumia bunge kubadilisha katiba itafaidi utawala uliopo kusalia mamlakani. Besigye amesema kwamba kwa muda mrefu raia wa Uganda wamekandamizwa na kuna haja ya kuleta mabadiliko, akiongeza kwamba kuna haja ya taasisi za serikali kufufuliwa upya. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka Uganda, mtazamaji, tuelekee katika taifa la Somalia ambapo wanajeshi chini ya mwavuli wa AMISOM basi waliweza kupatiana mojawapo ya chuo kikuu katika serikali ya Somalia ili kuweza kuendeleza masomo katika taifa hilo. Taifa hilo limekuwa likikumbwa na hali ya msukosuko kutokana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambapo wamefanya usalama kuweza kudhoofika hata zaidi.
AMISOM with this event is showing clearly that we have started the transition into the Somalis. We are transiting the University of Somalia from military barracks back into an institution of higher learning and putting it back into the hands of the Somalis. We are leaving the security of these premises from Burundian troops to the Somali National Security Forces. Today, this handing over ceremony is an affirmation that the Al-Shabaab days are numbered. They have controlled these cities for many years. Where are they today? Nowhere. They are in the bush. We will go after them into the bush as we came after them here in Mogadishu.
We're here for a sort of triple celebration. One is to recognize the role of AMISOM, and in this case, particularly the Burundi contingent, but more broadly, AMISOM working in partnership with the Somali security forces in securing this place and so much of Somalia in the last difficult 10 years, and I pay deep tribute to that.
Government-run university symbolizes the return of peace, security, and stability. So we will promise, God willing, that next September, students will come and attend this campus.
As of now, we are proud that the security situation is getting better than ever before. Somali security forces have been formed, trained, and are getting capable to provide peace and security to a satisfactory level. We have appreciated working with them during various joint military operations.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka Somalia, mtazamaji, tuelekee magharibi mwa bara Afrika ambapo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 19 ameweza kuwashangaza wengi kuhusiana na masuala ya utandawazi baada ya kuzindua mfumo ambao uko katika baadhi ya tarakilishi katika taifa hilo, ambapo unaweza kufanya kampuni nyingi basi kuweza kumwandama kuhusiana na masuala ya ubunifu. Hebu sasa tupate taarifa hiyo kwa kina.
Gabriel Opare anaonekana kama kijana wa kawaida huku akiushabikia sana mchezo wa vikapu, ila uvumbuzi wake ndo ulogonga vichwa vya habari. Ndoto yake ilikuwa ni kuvumbua programu ya tarakilishi ya kusakura ili kuipa ushindani ile iliyopo sasa ya Google. Opare, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 19, alianza kujifunza utengenezaji wa programu za tarakilishi wakati wake wa mapumziko. Ndiposa akaweza kutengeneza programu ya Madclaw inayotumika kusakura, kuhifadhi na kusambaza video.
A lot of people haven't really supported the idea that a 19-year-old can create a video search engine that will really matter in the world. I've met people who have told me that if there is a YouTube, then why would they ever need to use Madclaw? That is very discouraging. But I believe that these are criticisms that are very constructive. I believe that my business is is good enough and that it can scale globally. But that is not to say that I am closing my eyes to the faults of my business here. It is a legitimate point to say that YouTube is a video hosting website. There are lots of videos there, and Madclo is also there are lots of videos on Madclo as well, but they are two different entities. While YouTube is a video hosting website, Madclo combines the power of YouTube and two other video hosting websites in order to create Madclo.
Madclo ina uwezo wa kupeperusha matangazo, video za moja kwa moja pamoja na habari za mafunzo. Safari yake iling'oa nanga mwaka 2015 alipoanza mchakato wa kutengeneza programu hii akiwa angali katika shule ya upili, msukumo mkubwa ukitoka kwa wanafunzi wenza pamoja na ndoto yake ya kutaka kujiajiri katika mazingira ya Afrika yenye uhaba wa mtaji pamoja na ukosefu wa nafasi za kazi.
Well, first of all, it's my time spent in senior high school. When I was in senior high school, I was surrounded by, or I fell into the company of students who were very entrepreneurial in nature. It was very inspiring considering the fact that most of them were underaged. But despite their utter lack of funding, many of them really strived to create businesses. I met students who created ushering organizations, clothing lines, fashion groups. And I guess that idea really caught on with me. But because I had love for technology, I decided that I would tour the journey of entrepreneurship, but whatever be the case, it must be technological in nature.
Opare anasema uvumbuzi huu ni mwanzo tu wa msururu wa kazi zake. Kwa sasa anatengeneza mtandao wa matangazo huku akiwaleta pamoja vijana wenye talanta kama yake. Wataalamu wanasema uvumbuzi kama huu wa kisayansi na teknolojia ndio njia rahisi ya kuboresha mustakabali wa bara la Afrika. Willy Lusige, KTN, Afrika Mashariki.
Katika maisha ya kila siku, bila shaka ni sharti kwa kila mmoja kuweza kujipatia mkate wa kila siku, na endapo basi utakapokosa katika taifa lako, wengi hutorokea katika mataifa jirani. Na nchini Ethiopia ni kwamba baadhi ya wakazi nchini humo wameelekea katika milki za Kiarabu kujitafutia ajira, lakini hili linakuja na changamoto zake.
Kenneth ni mwanamke Mhabeshi ambaye amekuwa kijakazi nchini Lebanon kwa miezi 6. Alirudi nyumbani baada ya kuchoshwa na mateso nchini humo. Ni mama mchangamfu sasa kuwa mke nyumbani. Ingawaje anafanya kazi za nyumba mjini Addis Ababa, anaelewa fika umuhimu wa uhuru wa binadamu. Kwake yeye maisha Lebanon yalikuwa dhiki tupu.
እዛ በነበርኩበት ሰዓት ያው።
What I noticed when I was there is that Arabs generally despise Ethiopians. They look down on us a lot. They don't consider you to be human. They believe that a servant is just a servant. They say that you're here to work as a servant and you cannot dress up as you like. That's unthinkable. You cannot think of your rights. They'll deprive you all of your rights. You have to convince yourself that you're here to work and work only.
Inaaminika mfumo wa kafala ambao unampa tajiri haki ya kummiliki mfanyikazi ndio chimbuko cha unyama sampuli hii. Mfumo huu ambao si tofauti na biashara ya utumwa katika historia imeenea Lebanon, Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia na himaya ya milki za Kiarabu.
The kafala system, where the maid domestic help that go from Ethiopia are actually almost living in slavery conditions, a slave-like condition, if you wish.
Mwaka wa 2012 mwanamke Mhabeshi Alem Dekasa alijitoa uhai wiki moja baada ya runinga ya Lebanon kupeperusha video ikionyesha mwanamume akimvuta na kumgaragaza barabarani kwa nguvu kisha kumweka ndani ya gari. Mitandaoni, Wahabeshi na watu maeneo tofauti ulimwenguni walikashifu na kulaani matendo ya dhulma yanayofanyiwa vijakazi na visa vingi vya wanawake kwa waume kudhulumiwa katika mataifa ya kigeni. Umaskini na ndoa za mapema nchini Ethiopia ndio kiini cha wanawake wengi kutorokea ughaibuni. Mwaka wa 2013 serikali ya Uhabeshi ilipiga marufuku safari za Uarabuni, na hata baada ya kutangaza vita na waasi wa amri hii, maelfu ya Wahabeshi bado wanakimbilia Uarabuni.
There are a lot of pressure to migrate. We have a very entrenched culture of migration. Some communities encourage their family members to migrate. Some of the diaspora Send money financially or support them morally to migrate. And this is a collective decision. It's not individual decision. So I actually use what I call migration shower, like baby shower, a community coming together to contribute money to send the son of X to these countries. And they do it turn by turn, each family sending their children.
Kenneth ni mfano tu wa Wahabeshi na wengi wanaoendelea kuteswa, kuuliwa na hata wengine kujitoa uhai kutokana na hangaiko la kutafuta maisha bora. Lakini bado tu kunao wanaohisi heri wastahamili ghadhabu, mateso na madhila, lakini wajikomboe umaskinini.
I will be really excited to work in my country if I find a job opportunity here in Ethiopia. But the situation does not allow it. People may dream of working abroad, but there is nothing as good as being in your own country. Unfortunately, there is nothing favorable here. That's why we get tempted to go back.
Bakari Mwanaidi, KTN News.
Na hebu sasa basi turejee nchini Kenya na tuweze kuangazia mengi kuhusiana na mila na desturi za kabila moja ambapo ni kabila ya Wataita, ambapo kulikuwepo na mahala hususan ambapo wazee walikuwa wanafanya tambiko na kuweza kuomba kile ambacho walikuwa wanahitaji. Kwa mengi zaidi tupate taarifa ambayo niliweza kukuandalia hapo awali.
Unapofika Mwatate unapiga guu hadi maeneo ya Figinyi. Katika mwendo huu tunawasili mahala hapa ambapo ni msitu wa kawaida, lakini kwa wenyeji hii ndio ngao iliyotengwa na wazee kuja kufanya tambiko na kulinda watu kutokana na maadui.
Hawa maadui, kwa mfano, umefukuzwa, ukija ukipita hapa Figini, ukiruka upande ule, wale maadui wanarudi.
Miti inayotoka Taita milimani ilikuwa haiwezi kushuka katika maeneo tambarare, kwani wazee walikuwa wanakuja wakifanya tambiko angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka.
Na wakija hapa ni mahali ambapo wataondoa lile jiwe, watengeneze madawa yao, alafu wanafunika na wanakula kondoo, basi wanaondoka.
Kwa kufanya hivi, yapo masharti ambayo sasa bado baadhi ya wakazi wanayachukulia kwa uzito.
Mwanamke hawezi kupita hapa akiwa na hali za kike ama hedhi, hawezi kupita.
Kwenye figi huwezi kupita na maziwa ya ng'ombe. Mahali kwenye figi huwezi kupita na ng'ombe na kamba ameshikilia. Hiyo ng'ombe ukipita nayo mahali kwa figi kama hapa, yaenda kufa. Kama ni ng'ombe unapitia kando na area hii. Sasa ng'ombe yako itakuwa salama.
Ikiwa unafukuzwa na maadui na upite hapa, eti sasa adui hawezi kukupata tena, kwa ilani kuwa hamruhusiwi kukata miti ya ukuni kwa minajili ya kujenga.
Nikiangalia hapa chini, huyu ni mtu ambaye alijua kwamba huyu alikuwa amechukua hizi kuni. Alijua kabisa hapa amekosea, ndio maana kazi yake hapa chini. Na ni ukweli kabisa alifunga na akaacha vile zimefungwa. Maana huzibebi na zibebi hazibeki. Ni nzito, zinakuwa ni nzito. Ukipita na uchawi hapa hupiti hata wiki moja iishi, wewe unaenda.
Ukiwa unafukuzwa na maadui, ukikimbia ukija kuvuka, ukiingia ukivuka hapa, hilo jiwe ukilipita basi.
Nyakati hizo wazee walikuwa wanaombea mvua, na wakati wa mavuno hakuna aliyeruhusiwa kuanza kuvuna kabla ya wazee hawajatoa mwelekeo. Lakini kutokana na mambo ya kileo, jamii ya Wataita imekaidi mila hii na wanasema baadhi ya ngao zimevunjwa, zilizobakiwa ni chache mno. Hapa pamesalia kama msitu uliotulivu ukiwa katikati ya mto ambao wakazi huheshimu sana, iwe ni kipindi cha mvua au sasa ambapo ni wakati wa kiangazi. Francis Mtalaki, KTN News, Mwatate, Taita Taveta.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, basi ndio tunafika kikomo katika sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Yapo mengi tu ambayo tumeweza kukuandalia katika sehemu ya pili, ambapo huwa tunaangazia mengi kuhusiana na swala kuu, kisha baadaye basi tutakujuza mengi katika sehemu ya tatu ikiwemo maisha Afrika. Mimi nachukua mapumziko mafupi, usiondoke.